لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا Muhammadin وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyotufanya sisi umma wa Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bora ya umma. Tumepewa bora ya kitabu, bora ya mitumi, wa mwisho kuletwa duniani, wa mwanzo kwenda peponi na kwenda peponi kwa wingi ni umma wa Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio mwezi uliopita ni mwezi aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rabiul Awwal. Tukaamua kwenye darsa yetu ya Jumamosi ya Riyadhus Salihin tumzungumzie Bwana Mtukufu sallallahu alayhi wasallam ambaye anastahiki. Ikiwa Ramadhani watu huzungumzia saumu, ikiwa mwezi wa haji na Ashhurul Hurum watu huzungumzia haji, basi mwezi mtukufu wa Rabiul Awwal inatupasa tumzungumzie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa wale wanaomjua wapate kuzidi kumjua na kumpenda, wasiokuwa hawamwelewi vizuri wamwelewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Manake kuna media leo, ma social media, normal media na zingine, na attack from every corner ya dini ya Islam. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe, watu maneno wambandike, yeye ni hivi, alikuwa ni hivi, wengine ni hivi na hivi, zile wrong and false information kuhusu Uislamu. Wangapi leo Amerika waliosilimu baada ya kuamua kwamba sisi hii dini inaokuwa inatakiwa saa zote, wacha tusome sisi wenyewe, tuielewe sisi wenyewe, kuliko tufanywe brainwash na media tu tuambiwe ni hivi na hivi. Watu wengi leo maskini wakiona kwenye manews hapa kuko hivi na hapa kuko hivi, kuko hivi, wanaona kwamba ni ukweli, ni yale waliosikia kwenye news. Kama yule wakati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si ya kwanza leo, wakati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu mzima alikwenda hawezi kubeba mzigo, alisaidiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumbebea mzigo wake, kumpelekea mpaka nyumbani kwake. Baada ya hapo akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ewe mwanangu, sina la kukulipa kwa mema ulionifanyia, lakini nasaha yangu, kuna mtu mbaya hapa Makka ambaye anaitwa Muhammad, ukimwona asije kukuharibu fikra zako. Ni mtu akhlaki zake mbaya, mtu kuchanganyika na watu, amekuja kugawanya manyumba, anasilimisha, amekuja na dini mpya. Na akamwambia, mzee wangu, umemuona? Umekutana na yeye? Ni vipi umemjua? Umejua haya yote kwamba ni nasikia watu wote wanasema, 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 nimesema lazima ni hivyo. Akamwambia, je, ikiwa ni mimi ndiyo Muhammad na zile akhlaqi uloziona mwenyewe kwa macho yako? Akamwambia, ikiwa wewe ni Muhammad, hayo tuliyosikia yote ni urongo. Na wote watu waliomuona mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walipomsikiza, walipomuona dini yake ukweli ni kusilimu. Amekuja na rahma, amekuja na dini ambaye ya kupendana, kuleshana watu pamoja, kusaidiana, kuheshimiana, kila mmoja mheshimu mwenzake, majirani, kurehemeana. Leo insha Allah tumesema itakuwa ni darasa ya mwisho kuzungumzia sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiendelea hata mwaka mzima hatuwezi kumaliza, hata robo, hata thumni hatuwezi kumaliza kumzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini udhran ya Rasulullah, tumetabarruk hata kwa elimu yetu chache, lakini tumetabarruk, tumekuzungumzia, tumekutangaza, watu wajue uhakika wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabiyur rahma, nabiyun arsalahu Allahu rahmatan lil alamin, ni rahma kwa watu wote. Leo insha Allah haraka haraka tuangalie Awe ni mfano mzuri kwetu sisi, mafunzo mazuri kwetu sisi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo matatizo na shida tunazo sisi, tumwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shida gani alizopata akavumilia, sampuli gani, na wewe ukipatikana na shida yafaa uwe vipi? Angalia subra zake. Subra za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni moja kwenye strength kubwa yake. Hajazaliwa babake amekufa. Uje duniani wewe yatima, usipate mtu akununulie nguo zaidi, usipate mtu akuhaga kuambia wewe ni mtoto wangu, usipate mtu akubebe na yeye wewe, kila mmoja aenda na babake, wewe huna. Amekuja tu duniani hana baba. Mamake alipobeba mimba yake, baada ya miezi kidogo, riwayat nyingine sema miezi 6, tayari baba amefariki. Amekuja duniani baba hana. Ameendelea kidogo kumpata mamake na mapenzi ya mamake, na kabla ya hapo amepelekwa, Waarabu walikuwa wanapeleka watoto wao kunyonyeshwa. Alinyonyeshwa na Sayyidatuna Halimatu Saadia, kupelekwa watu wanapeleka mpaka miaka 3 4, na kurudi kwa mamake akae na yeye muda mchache, mama aende Madina kutembelea kaburi la babake upande ule na wajomba zake. Kwenye kurudi njiani abwa afike, ana miaka 6 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mamake afe njiani. Mama njiani kwenye safari, hamuko kwenye Land Cruiser, kwenye manini, ni kutembea na iwe pengine na ngamia na nini. Mtoto mdogo maskini miaka 6 amwone mamake huyo hapo amekufa. Haya, rejea Madina, mama huna. Achukuliwe babu yake aliyompenda, aliyompa jina la Muhammad, Abdul Muttalib, amchukue kumlea, kumwonyesha mapenzi, kama babako ankufa, mamako ankufa, mimi niko nikurehemu, nikufanyia yote. Akae na yeye miaka 2 na yeye pia afe. Miaka 8 Mtume wa sallam tayari ami yake amekufa. Angalia subra kiasi gani tena. Alafu aendelee na ami yake Abu Talib, aendelee na Abu Talib, afanye kazi, ainuke, afike miaka 25, afike miaka aowe, amoe Sayyidatuna Khadija na watoto wake. Sayyidatuna Khadija awe na miaka 40, amsapoti miaka 40, apatiwe dawa, dawa ianze na shida, stresi, umaskini, ufukara, aanze kisiri. Lakini Sayyidatuna Khadija awe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia alam yajidka yatiman faawa, hajakupata wewe Muhammad ni yatima akakutolea mahali ya kuangaliwa, kuhifadhiwa vizuri. Wawajadaka dallan fahada, amekupata wewe uko kwenye gharu Hira, watafuta hidaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watafakkar hizi samawat na mu'jizat za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilhali watu kule wanaabudu masanamu na manini, wewe watafuta hidaya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wawajadaka dallan fahada wawajadaka ailan maskini faqiri faaghna, akakufungulia Sayyidatuna Khadija, akupe mali yake, akusapoti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo akamruzuku watoto 6 kwa Sayyidatuna Khadija. Aendelee na umri wake hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na unaambiwa hakuna maumivu sana kwa mzazi kama kumzika mtoto wake. Mzazi anajua ni mimi ndio niko nimetangulia hapa duniani, mimi nikiondoka alafu watoto wangu watazaa waendelee na maisha na wao wataondoka, ndio nidhamu. Lakini kumzika wewe mtoto wako ni maumivu sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, twende haraka, mtihani aliyopata kwa wale watoto wake 7, moja ampate kwa Mariatul Qibtiyya, mke wake alioletwa kutoka Masri. Sita na huyo Ibrahim wa Mariatul Qibtiyya, wote wafe one after the other. Moja afe, baada muda kidogo mwingine afe, baada mtu amzike huyu, baada wakati kidogo amwozeshe Saidina Uthman, Ruqayya aende pia, aende Madina afe, amwozeshe Ummi Kalthum afe. Watoto wake 6 walikufa mbele yake, amzike moja, amalize mzike mwingine, amalize mzike mwingine. Baba, maumivu kiasi gani? Alafu Umepatiwa kazi, si kazi kama sisi alhamdulillah. Umekwenda interview, uko kazi, uko kwenye ofisi raha, ma AC na manini. Amepewa kazi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kazi yenyewe uadui mkubwa kutoka kwa watu wake. Abu Talib, nini, Abu Lahab na Abu Jahl, hawa ni familia zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wawe wamwandama nyuma, kila akifanya kazi wajaribu kuiporomosha, kila akienda mahali wamsumbue, kila akikutana na watu wamwambie huyu mwandazimu, huyo ni hivi, huyu yafanya hivi, ni vituko zote hizi, msiamini. Atoke kazi, umetoka hapa umekwenda wewe hapa kazi Mombasa shida, si wanasema leo SGR na nini, uende Nairobi kutafuta kazi upigwe mawe. Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia mtihani mwingine, watoto wamekufa, wengine wamebakia kabla hapo, alafu mara mke wake anamsupport financially, emotionally, anamsaidia na kila kitu. Sayyidatuna Khadija pia aondoke duniani. Mtume sallallahu alaihi wasallam abakie na watoto na mke wake anayompenda sana aiage dunia. Anasapotiwa na nani akitoka nje? Hawa Makureishi na makafiri wasiweze kumdara. Ami yake alomlea kutoka miaka 8 kwenda mbele, Abu Talib, na yeye mwaka huyo huyo mpaka leo kwenye tarehe ya sera inaitwa Amul Huzn, mwaka wa huzni. Huyu afe, baada kidogo amfuatilie huyu, wote wawili. Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani amekosa sapoti, mtihani mkubwa, toka nje sapoti amekosa, Quraishi waanze kumsumbua. Si hayo peke yake, wafanya na watu kazi, wewe ndio unawalid, wewe ni leader wao. Leo fulani waambiwe ameuawa, kesho upite mahali wanatandikwa pale. Kwa nini wanakufuata wewe? Upite pale mwangalie Bilal maskini anatandikwe, Alu Yasir, upite pale baba auawe, mama auawe. Mtume sallallahu alaihi wasallam hana sapoti, hana nguvu, aende tu pale aone taabani, maskini wanaumizwa, wanauawa, awambie sabran ala Yasir fa inna maw'idakumul janna, tulieni, fanyeni subra, mtakutana na mimi peponi insha Allah. Aendelee hapo, atoke kutafuta nasri, aende Taif na apigwe kama wizi wanavyopigwa leo, apigwe majiwe, apigwe na mavitu na manini kwenye wenye viatu, wenye mijitu, wenye kila moja, na watu wachafu waitane na nini, wamtie katikati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamtandike, wamfanye hivyo. Baada ya hapo mengine aone masahaba zake nyumba zao wamenyang'anywa. Suhaib Rumi, moja kwenye masahaba aliyokuja kwa upande wa Rum, akaja akaishi Makka, alisilimu, akapenda dini, akapenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawa masahaba wengine walipopawa amri kwenda Madina, na yeye mara ghafla polepole akatoka kwenda kufanya hijra. Wakamkamata kumshika, akamwambia wewe umekuja hapa maskini, huna chochote, ukafanya biashara, umepata mapesa, umepata haya na yale, umetajirika kwetu, leo afikiri utaweza kukimbia na mali yako haya na nini? Akawaambia mapenzi mengi aliyokuwa nayo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mutaniwacha nikiwaonyesha mali yangu yako wapi? Muniwache mimi, sitaki chochote, sitaki chochote mimi, mapenzi yangu ni waman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiwa umefanya hijra kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake utapata thawabu zako. Akaambia, je, wamemshika hawakubali kwenda, nikienda mali yangu nikawaonyesha haya hapa, hizi nyumba zangu, hizi kitu zangu, nikiwapatia nyinyi mtaniwacha niende zangu? Kama sawa hivyo. Akaenda aonyeshe mali yake, haya ni hapa na haya na haya. Huyo maskini atoke na umaskini kabisa, aende Madina aone masahaba zake wapigwa, wengine wauawa, wengine afanywa. Aende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madina. Baada muda kidogo akutane na vita vya Uhud, masahaba maskini 313, 313, ajiwe na jeshi la 1000 na mapanga manini, yeye ana watu kidogo na farasi kidogo, panga kadhaa, wengine hata hawana pesa za kununulia nini. Aende lakini apate nusra kwa Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mapenzi makubwa waliokuwa na masahaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku ya Badri alikuwa anawapanga masahaba wake. Moja kwenye masahaba akamwambia, ya Rasulullah, unapokuwa wapanga safu umenipiga na kile kifimbo chako hapa tumboni kwangu, leo lazima nikulipize. Angalia mapenzi waliokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia leo lazima nikulipanga safu, ana kifimbo chake kidogo kuwanyorosha. Inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan kaannahum bunyanun marsus. Sio Mwenyezi Mungu yapenda, yuwapanga vizuri. Akamwambia ya Rasulullah, ulipokuwa wapanga safu umenipiga mimi hapa karibu na kitovu changu hapa tumboni kwangu, sasa nikufungua nikulipize. Wewe ni mtume wa haki, haki itoke leo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele za umma, mbele masahaba, jeshi laja huko maadui, lakini haki haitaka mbele za wote. Afungue tumbo lake, ampe fimbo lake la kunini, aruke sahaba ambusu Mtume sallallahu alaihi wasallam tumbo lake, ambusu kabisa, amwambie sahaba. Alipomaliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kwa nini umefanya haya? Akamwambia, ya Rasulullah, tunakwenda kwenye vita kukutana na maadui, nataka mwisho wa maisha yangu yawe ni kwamba mwili wangu na mwili wako yamedarana, niende nikutane na wewe mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Na sahaba huyo kweli Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akampa ushahidi. Kuondoka hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye vita, angalia subra aliyokuwa nazo sahaba zake, walitolewa wakaenda wengine yeye mwenyewe sasa yataka kutoka, watowe ngamia mia kutaka kuuawa auawe, ama ulete kichwa chake ama ulete habari iko wapi, tutakupa ngamia mia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe ni mwenye kutoka kisiri, yatafutwa kuuawa na nini, waingie kwenye gharu Thawr siku tatu. Wewe jaribu nyumba mzuri ya Saudia ukaenda leo ukaingia, nenda haji, nenda umra, utaona wallahi ukazimiwa mukaif ama ukazimiwa AC within 5 minutes utaamka kama mwandazimu. Mmoja anasema mimi asubuhi kuna wengi huwa wanataka kukutana na wao, anasema huwa wanataka mimi niwaamshe, ya kwanza ya kwenda alfajiri, ya pili kwenda kazini baada alfajiri wakirudi kupumzika. Anasema mimi sifanyi mengi, kasema fulani fulani, niingia na izima tu AC within 5 minutes naona mtu moja moja tu wanaenda chooni moja moja, rumu iko tupu. Tuache hivyo, sema baada hapo anakuja kupumzika na washia rumu kul, nikija wakiregea tayari na wazimia tena moja moja ingie chooni. Ndio watu wanaelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na jua lote na shida zote, awe yatafutwa kuuawa, ajifiche hapo, kipenzi chake, karibu yake, rafiki yake kutoka mdogo, au mwe na nyoka. Mapenzi na subra. Kwenda Madina, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafanya kazi kwenye ghazwatu Uhud, awe amewapanga masahaba zake, musiondoke hapa kwenye jabali. Ameipanga jeshi vizuri, nyinyi mtaona kuna nini kunaokuja kutoka kule nyuma, na sisi tunapambana hapa mbele na maadui. Akija kwa nyuma mtatupa habari tuwavamie. Wawe masahaba wameshinda hawa maadui waliokuja, jeshi kubwa wakawashinda, wakawa wamechukua maghanima na nini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba waliowekwa juu ya jabali waanze washuke, wakaona masahaba mmaliza vita na wameanza kuchukua ghanima, wakashuka, ndio wakavamiwa kwa nyuma na maadui, wakawa wenye kuvamiwa na kupigwa na kuuawa na Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo mpaka amepigwa na mapanga, meno yake yakavunjwa, ami yake Abu Sayyidina Hamza ameuawa akakatwa vipande vipande, pua, masikio, nini, vipande, maini yake yametafunwa. Sayyidina Mus'ab ibn Umair aliyopeleka dini Madina apatikane pia pale maskini ameuawa shahidi, na wengine aone masahaba zake hivi vipenzi zake Hamza Aliyomnusuru sana amone huyo hapo amekatwa katwa, amekatwa masikio, amekatwa hapa, amekatwa hapa, maini yake imetolewa. Angalia subra kiasi gani. Aendelee Madina. Leo inshallah tulisema kumalizia, twazungumzia wafatu nabii sallallahu alaihi wasallam, kufa kwake, kuondoka kwake, baada kwamba ghazwatu Badrin, ghazwatu Uhud na zingine, alikwenda mwaka wa pili, na baada hapo alipewa sala, alipewa haji Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipewa zaka. Baada kwamba masahaba imani yao ni thabit, wamejengwa vizuri, akawa sasa Mwenyezi Mungu yuwapa polepole zile faraid, imani ziko thabit. Sasa wakapawa mwaka wa 8, alikwenda mwaka wa 8, miaka 13 alimaliza Madina, Maka. Mwaka wa 8 baada ya hijra, akawa mwenye kwenda kuizingira Makka, kuikomboa, kuitoa kwenye mikono ya makafiri. Sasa ndio alama za kufa kwake zimeanza kudhihiri. Kuna alamat Mwenyezi Mungu amezileta kadhaa kuonyesha kwamba ewe Muhammad, safari iko karibu. Ya kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia innaka mayitun wa innahum mayitun. Ujue Muhammad, ni maiti, ngojea siku zako, siku zikija utaondoka kama mitume aliyotangulia mbele yako, na wewe ni mtumi pia. Akaambia mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii aya masahaba walisema Sayyidina Umar ni kama hatukusikia hata siku moja, wala hatukuisoma. Wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Je, akifa au akiuawa mtarejea nyuma, mtawacha dini? Kuna watu waliritadi, waliwacha dini. Alhamdulillah, neema za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akaupa Uislamu nguvu, akampa Sayyidina Abu Bakr nguvu ya kuendeleza. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimletea Suratun Nasr, akaambia idha jaa nasrullahi wal fath, ukapata nusra ya Mwenyezi Mungu baada kwamba maadui maliza unafanya, ukapata nusra, ukapata Madina watu, ukapata nguvu, wal fath, ukapata fathu Makka. Mwaka wa 8 alikuja akawazingira makafiri pale, akawa akaambia baada kutufanya yote, kututenda, madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum al-yawm, mwadhania nitafanya nini mimi leo? Akaambia idhhabu fa antum tulaqa, akawawacha akawasamehe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini alama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia idha jaa nasrullahi wal fath, fathu Makkah ukapata, wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, ukapata na ukaona watu wanaanza kuingia kwenye Uislamu vikundi vikundi, kabila kabila, mji mzima watu na nini. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, sabbih Mola wako, omba istighfar, innahu kana tawwaba. Jue basi ni moja kwenye alama za safari kwa simbali. Kuendelea hapo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alama nyingine akamwambia Sayyidatuna Fatima kwamba Sayyidina Jibril kila Ramadhani yanisomesha Qur'ani, twasoma pamoja, twatali Qur'ani pamoja mara mzima, mwanzo mpaka mwisho, Ramadhani mzima. Akamwambia lakini fa'aradani marrataini, lakini mwaka huyu tumekwenda tukasoma mara mbili na yeye, wala arahu illa hadara ajali, naona ni kwamba hii ni alama kwamba ajali yangu si mbali, safari yangu iko karibu. Amemwambia nani? Binti yake peke yake aliyobakia, Sayyidatuna Fatima. Watoto wake wengine wametangulia, alobakia ni Sayyidatuna Fatima peke yake. Akaenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya haji. Haji yake hiyo moja aliyoifanya, akawakusanyisha masahaba zake wengi wakati hapo, 120,000, na muda mchache aliyoifanya kazi aliwakusanyisha hapo. Wacha wengine wako Madina, wacha wengine wako majumbani, wacha wengine wako miji mingine. Waambiwa waliokusanyika pale Arafa ni takriban 120,000. Na akawaambia al-yawma akmaltu lakum dinakum, Sasa alama za kwamba safari imefika ni alyawma akmaltu lakum dinakum, dini yenu nimewakamilishia. Wa atmamtu alaykum ni'mati, neema aliyopewa na Mwenyezi Mungu nimewatimizia, sikuzuia kitu chochote. Wa raditu lakum alislam dina, Mwenyezi Mungu amewaridhia na mimi nimewaridhia kwamba dini yenu ya haki ni dini ya Islamu. Kwenye aya nyingine alisema wala tamutunna illa wa antum muslimun, inna ad-dina inda Allahi al-Islam. Ha? Akaenda akaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hajjatul wadaa, la'alli la arakum ba'da ami hadha, huenda kwamba baada mwaka huyu musinione tena. Khudhu anni manasikakum, mujifundishe sana hii ibada ya haji, huenda baada ya mwaka hunu musinione tena. Faasha sallallahu alayhi wasallam, akaishi siku 81. Baada ya hapo siku 81 akaiaga dunia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuondoka hapo alikwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma Saidina Muadh ibn Jabal aende upande wa Yaman kufikisha dawa. Kule kwenye kumsindikiza kuwa yaenda, akamwambia innaka asa alla talqani ba'da ami hadha, ewe Muadh, nenda pale kuwafundishe, lakini huenda wewe kwamba baada mwaka hunu usikutane tena na mimi. Ha? Walaallaka an tamurra bimasjidi hadha wa qabri, utakuja wewe kwenye safari yako, ukirudi utapishana na msikiti wangu na hapa ukiona kaburi yangu. Sahaba kama huyo atasikia vipi baada kwamba ni kipenzi chao wamuona hivyo? Sasa alama hizi zimekuwa nyingi. Baada hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa amekwenda kufanya ziara Baqi', akawatembelea masahaba Baqi' na akawa ni kama yoaga kabisa. Akaenda kufanya ziara ya shuhada Uhud, alikwenda kwa masahaba waliozikwa. Kuna mahali hasa ukienda shuhada Uhud karibu na Madina, akawaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaikum ya shuhada Uhud, antumus sabiqun, nyinyi ndiyo mliotutangulia, wa inna insha Allahu bikum lahiqun, na sisi tuko njiani tunakuja kukutana na nyinyi. Hiyo ndiyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukienda makaburini kwa ndugu zako Waislamu, antumus sabiqun, assalamu alaikum, wape salamu ya dara qaumin mu'minin, ha antumus sabiqun, ewe ndugu zetu ni nyinyi mmetuangulia, wa inna insha Allah bikum lahiqun, tuko njiani na sisi tuko kwenye safari. Ndege ikija kila siku inabeba inapeleka inarudi, inabeba inapeleka inarudi, na sisi twaja kila siku. Ewe mamangu, aenda kufanya ziara kwa makaburi ya mamako, ndugu zako na Waislamu pale wote. Ni ndugu zangu Waislamu, mlitutangulia mbele ya haki na sisi tuko njiani, tuangoje ile ajali yetu, kwani Mwenyezi Mungu alituambia innaka mayitun wa innahum mayitun, na wao pia ni mayit, kila mmoja yongojea siku yake. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaregea na huku yaumwa na kichwa cha ajabu, kichwa cha muma. Akawa kabla ya hapo kuregea kutembelea masahaba zake waliokufa, aliregea na masahaba zake wengine, akaanza kulia akasema, ishtaqtu ila ikhwani, mimi natamani na walilia na watamani kuwaona ndugu zangu. Masahaba akamwambia, alasna ikhwanuka ya Rasulullah, sisi si ndugu zako? Antum ashabi, nyinyi ni masahaba zangu. Ya Rasulullah, nani ndugu zako unawatamani unalilia kutamani kuwaona? Atasema ni watu watakaokuja kuniamini mimi na huku hawakuniona, natamani nikutane na hao. Alisema mimi leo niko na nyinyi, mtu ni karibu nitaondoka, mtu atatamani atoe mali yake na kila kitu apate kuniona tu. Leo alhamdulillah tunamtamani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kuondoka hapa duniani Atupe na sisi taufiki ya kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huko mbele insha Allah siku ya Kiyama awe yuko mbele yetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na atukusanyishe pamoja na yeye, ilhali ni wale ndugu zake aliowatamani, waliofanya kazi kumridhisha, waliofanya kazi mpaka Mwenyezi Mungu akaridhika na yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaridhika. Mwenyezi Mungu atufanye watu kama hao. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo akaenda akawa mwadilifu wa daraja ya mwisho. Leo tuangalie majumba yetu, mtu anaoa wake, dini imekubalia wake wawili, watatu, wanne. Umeoa tu wawili, umezidi kumpenda moja zaidi, moja utamblock completely, mara miaka usimpitie, usimpitie kwa ajili umepata kitu fresh, umepata mwingine na nini, huyu usifanye ile haki, umtupilie mbali na nini kabisa, huyu anisumbua, huyu mtu mzima, huyu ni kama kile kisa moja alisema alioa wake wawili, moja mtu mzima aliishi na yeye miaka mingi sana, moja ni mdogo. Akawa saa zote yule mama mkubwa maskini anamwambia, wewe ampenda huyu ama mimi? Akaambia mimi napenda. Sema tu moja. Akawa ametatizika, akaenda akanunua pete mbili, akampa huyu na huyu, akamwambia usimwambie yoyote nikupatia hadia hii ya pete. Na akamwambia yule mama mkubwa, usimwambie yoyote, uifiche kabisa, hata harusini, hii ni zawadi bas. Sasa wakikutana kwa pamoja, manake aliwaweka nyumba moja, akaona bili zitapungua na kila kitu, akamwambia yule, wewe wampenda nani? Mimi sitaki kusema, yule nilompatia pete ndio nampenda sana. Bas, yule mama mkubwa sikia raha, mimi napendwa daraja mwisho. Yule mdogo asikia raha, mimi pia napendwa daraja ya mwisho. Kwa hiyo akaendelea, mara siku moja mama akitoa pete yake na huyu akitoa yake, kumbe kila moja anao. Akamshika mzee akamwambia, wewe kumbe ulifanya vituko, kumbe pete ulimpa kila mtu. Alhamdulillah, sema imenipitisha salama kwa miaka kadhaa, hamkunisumbua. Huyo mama akawa mwenye akili, akamwambia sasa, yule mama mkubwa akamwambia, ukatupata sote tuko kwenye jahazi, na wewe na mimi na huyu, mara imezama kule kwenye kumsevu, aweza kumsevu moja, utamsevu huyu ama utanisevu mimi? Akawa hana la mahali pa kukimbia, sasa ni hapa ni hapa. Lakini akamwona huyu maskini mtu mzima amemaliza maisha yake na huyu bado kijana. Akamwambia, lakini si wewe wajua kuogelea mama? Huyu mzee, si wewe wajua, huyu maskini mdogo hajui, nitamshika huyu. Sawa. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii point yanileta kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa hali ya kufa, maradhi ya kufa, anauliza kule ugonjwa umemlemea, leo siku yangu ni wapi? Yuaenda leo ni bebeni, leo niko wapi mimi? Yuaenda mpaka akaomba, mutaniruhusu niwe kwa nyumba ya Sayyidatuna Aisha, muwe mnitembelee, sina tena nguvu, maradhi yamenilemea. Wote akampa ruhusa. Ingekuwa hawakumpa ruhusa abebwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aifanye haki, lakini walimpa ruhusa kwenda kwa Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha wa ardaha. Akawa yuko pale Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa yuko kichwa yaumwa, maradhi ya mzidi, mara yapoteza fahamu. Akirudi, angalia maajabu, mwadilifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wamtukane, ukweli wa mambo, huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku mwezi miwili nyumbani kwake moto usiwashwe, wakula na yeye ni president ya watu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hali ya mauti wake, angalia mapresident wa leo na wakubwa wa leo, na mwangalie Bwana Mtume Muhammad Habibur Rahman, afungua macho na hali yake ni hivyo, ana dirhamu 6 7, amwambie Sayyidatuna Aisha, zitowe, zitowe, wapatie Waislamu hizo 7. Awe apoteza fahamu, akiamka, umezitoa Aisha? Ye mwenyewe amemlalia Aisha kwenye kifua chake, umezitoa? Akamwambia bado ya Rasulullah. Muhammad atakutana vipi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilhali nyumbani kwake yeye anazo dirhamu 7?
Ana dirhamu 7, nitakutana vipi na Mwenyezi Mungu mimi, nitasema nini? Leo hawa wakubwa wetu watasema nini akiwa na mabilioni 7, mabilioni 70 na watu wanakufa? Na hawa wengine watasema nini ikiwa wao mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa yeye qudwa hasana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hana chochote, yeye mwenyewe maskini amebakiwa na 7 hizi, awawachie pengine bibi zake moja moja, walikuwa 9 hapo, awachie dirhamu moja moja tu, akwambie la, mimi naenda mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, niondoke ilhali maskini. Huyo ndio kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saidina Umar amuone yualala chini kwenye manyasi haya ya nini, ya mnazi, alale maalama yamtoke hapa. Ambie Umar radhiallahu anhu, ala tarda an yakuna lahum ad-dunya wa lana al-akhirah. Hawa wakubwa dunia hawa kina Furs na wapi na Rum na wakubwa wao wamepatiwa dunia. Ala tarda an yakuna lahum ad-dunya wa lana al-akhirah, uridhiki wapate muda mchache. Mwenyezi Mungu kwenye suratu Ala Imran alisema, la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad mata'un qalil. Usibabaishwe na haya mambo wanayofanya matajiri wasio Waislamu wengine na nini, kila kitu mata'un qalil thumma ma'wahum jahannam, marejeo yao kitanda chao na maisha yao milele jahannam, thumma ma'wahum jahannam fabisa almihad, ni mahali pabaya pa kurejea. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuendelea, akawa maradhi yamemzidi, homa ya ajabu, achukua apatiwe kitambara na maji, achukue awe yajiweka hivi, atoe sauti, akasema la ilaha illa Allah inna lilmauti la sakarat. La, hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki illa Allah, inna lilmauti la sakarat, mauti una maumivu, sakarat. Moja kwenye masahaba anaulizwa, anaambiwa, wewe ulitamani kumwona mtu ambaye amekufa kumuuliza habari hii sakaratul maut ni vipi? Leo wewe uko kwenye sakaratul maut, tueleze ni vipi? Anamwambia ni kama mbingu na ardhi zimeambatana hivi, mimi niko katikati za nisaga. Hiyo ndiyo sakaratul maut. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam unaambiwa sakaratul maut inazidi na aendelee. Baada hapo anawaona masahaba wamekuwa maskini, wameingiwa na hofu, wawe dhaifu, maskini, wamwogopea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amwambie kina Saidina Ali, aambie na ndugu zake Al-Fadl wambebe polepole, waambiwa mpaka kwenye kutembea msikiti wake si hivi kama makape. Tuambiwa masahaba walikuwa wakisujudu uso wao manini mchanga mchanga na maji yale yanawadara kwenye nini, ikivuja maji inavuja pale ndani. Unaambiwa pale walipambana amali, leo itapambana vitu dunia. Leo utaona utatumiwa nyumba ni msikiti ya ajabu, utastaajabu, ni villa hii, ni palace, ni nini, lakini mara utaona kumbe kuna laini moja tu ya watu 10 wanasali, watano hawako kwenye sala, ni watano tu, hao watano wako nje. Sala walikuwa masahaba wakiupamba Mtume sallallahu alaihi wasallam msikiti wake kwa mapenzi na amal na ibada. Kuendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam pole pole akabebwa, na huku hali yake mbaya, akapelekwa msikitini, akakaa juu ya mimbar, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ayuha nnas, akatolea khutba, enyi watu, kaannakum takhafuna alayya, ni kama mwaniogopea sana kwamba kuna kitu kitatokea hivi karibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qala tena akamwambia, ayuha nnas, enyi watu, mau'idukum ma'i laysa ad-dunya, makutano yetu ya kweli, maisha yetu ya kustarehe ya kweli si hapa duniani. Mau'idukum ma'i 'inda al-hawd, kule kwenye haud, unapopita siratu na kwenda kwenye haudhi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio unaambiwa maji matamu meupe kushinda asali, kushinda maziwa. Sasa hujui ni utamu wa maji ndio ufurahikie ama ni mkono unaokupatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio uwe na furaha nao, bali mkono wa nani anakunyesha yale maji ni Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Habibur Rahman.
Awe yuko pale akupe maji unywe, sharbatan haniatan la tadma'u ba'daha abadan, maisha yako hutokuwa na kiu tena baada ya kunywa. Akaambia mau'idukum ma'i ni kule inda alhaud, kule kwenye haud ndio tutakutana kweli. Akaambia ayuhannas, wallahi, haya ni muhimu tuzingatie, wallahi mal faqru akhsha alaykum, si ufukara ninawaogopea baada yangu kuondoka, walakini akhsha alaykum ad-dunya, nawaogopea mfunguliwe dunia, an tatanafasuha kama tanafasuha, muipiganie dunia, muikusanyishe kwa halali na haramu kama waliofanya hivyo waliotangulia umma wa mbele, alladhina min qablikum fatuhlikakum kama ahlakathum, ikawamaliza kabisa, mupate ghadhab za Mwenyezi Mungu kama walipata ghadhab za Mwenyezi Mungu waliotangulia mbele yenu Mayahudi na Manasara. Mutapigania dunia. Na leo utaona kweli aliyokuwa akiogopea Mtume sallallahu alaihi wasallam yametokea. Watu wako tayari waipiganie dunia, wapate kwa halali, kwa haramu, kwa kuwanyang'anya, rashwa na nini na kila kitu, hata hawajali. Ukamwambia mtu mwogope, hata hataki kujua. Akaendelea khutba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ayuhannas, enyi watu, Allah Allah fi salat, Allah Allah, muhakikishe sala. Sala ndio ufunguo wenu wa pepo, musicheze na sala. Leo Mtume sallallahu alaihi wasallam angeona hali yetu kwenye sala angesema nini? Kuna wanaosali, kuna wale hawajali kusali, kuna yeye wasali sana watoto wake ama nyumbani mke wake asiswali kabisa, kuna wale wanasali Ijumaa mpaka Ijumaa, kuna wale wanasali Idi mpaka Idi, kuna Muhammad, Abdurrahman, Umar, Uthman hawasujudu kabisa, waliyadhu billah. Allah Allah fi salah. Akaambia sala sala, munipe kitu cha kupigania nacho kuwapeleka peponi. Sala, mambo yenu mengine hayaangaliwi ikiwa sala imefeli. Akaendelea khutba yake, tuangalie tuhakikishe ndugu zetu sala. Akaendelea khutba yake akasema, ayuhannas ittaqullaha fi nisa, mwogopeni Mwenyezi Mungu kwa hawa wake zenu, ahli yenu, wanawake wahurumiwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema usikum bin nisa'i khaira, na wausieni wanawake muwatende wema, ni wenye kuwasaidia. Ikiwa ni mamako anakuwa sababu ya kwenda peponi wewe, aljannatu tahta aqdami lummahat. Ikiwa ni mke wako ni sababu ya kukamilisha nusu ya dini yako. Rakaa zako mbili, mwenzako ambao hakuoa aswali mara 70 apate thawabu kama zako rakaa zako mbili. Ikiwa ni binti yako ni sababu ya kwewe, ni kinga kwako wewe na moto. Tuwahifadhi. Hiyo ndiyo sharaf aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwatukuza wanawake. Hakuna dini iliyowatukuza wanawake kama dini ya Kiislamu, hakuna kabisa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja huku wakiuawa, huku wakizikwa hai, wakionewa, walikuwa hata wakifa mume wake amekufa harithi yule mwanamke. Leo amewakatia mwanamke atarithi, atamrithi mwanawe, atamrithi mume wake, atamrithi na yeye pia ana haki, akawafanyia huquq Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaambiwa hile maendeleo mazuri ni yule mwanamke aonekane ana too much freedom, boxing kwachezwa, mwanamke aje pale uchi uchi abebe ile ndio raha, ama waingie kwenye mpira uchi uchi kucheza mbele ya watu na nini, ndio unaambiwa vile walidharauliwa kwa daraja ya juu. Chochote mpaka sabuni ataka kuuzwa aletwe mwanamke uchi uchi, chochote chai tu ataka kunini, akwambia nitafutieni mwanamke mzuri aje kwa kastumu na bra na nini, aende mbele za watu uchi uchi na nini. Dini hiyo iliyowaheshimu Waislamu ya wanawake hakuna kama dini ya Kiislamu. Mwanamke kule uzunguni moja akamwambia Muislamu, mbona wanawake wenu hawakubaliwi kuwapatia wanaume salamu kwa mikono? Akaambia, mbona Queen Elizabeth akiwapatia salamu wanaume anavaa gloves kabisa na nini, na sisi wanawake wetu dini yetu nasema wote ni maqueen.
Hakuna kuchezea na wanaume hivi hivi. Akiwa mwanamume si mume wake, lazima avae gloves, aweza kumpa, si maharamu yake, avae kitu na kila kitu na nini, asimpe. Mtume alikataza kabisa na nini. Lakini na mwingine akamwambia, basi lakini mbona wanajifinika finika hawa, wamepewa freedom kabisa na kila kitu. Akamwambia, mimi nina paremende mbili, moja naitupa ichanganywe na michanga kabisa yote, na nyingine mzuri ilifinikwa, nakupa wewe, kwa akili zako sawa, utaichukua ipi? Kwambia kweli iliyofinikwa, wacha hiyo, mimi ninakualika kule kwangu nyumbani, nakuweka, nakwambia leo usiku tutalala na anda chakula, chakula tutakula kesho asubuhi. Wewe unaniangalia napika nini? Napika nyama mzuri mbili kwenye visufuria viwili, moja naifinika naiweka ndani ya friji, nyingine naiwacha open kabisa, menje kama ni panya kama ni chochote zingie ndani. Asubuhi nataka kukupa, nikupe ile iliyofinikwa mzuri ama hii iliyochezewa na wanyama chochote? Akaambia kweli ni hii wallahi. Akaambia kumbe dini yenu ni ya haki na wahifadhi wale wanawake wanakuwa ni wa yule mume special, wafungue nguo zao wanavyotaka, wafanye wanaotaka, nisaukum harthun lakum, wa yule peke yake. Lakini kuchezewa na huyu, kudarwa na huyu, la. Ndio dini imemheshimu mwanamke, ikamletea nikaa, hajulikane huyu ni wa fulani, khalas, hakuna mtu kuzungumza na yeye wala kumchezea. Kuendelea, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, tasukuma sukuma kidogo leo tumalize inshallah. Akasema ayuhan nas, na kuendelea hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu in the eyes of Allah, kwa Mwenyezi Mungu ni yule mbora kwa ahli yake, mke wake. Wa ana khairukum li ahli, mimi ni mbora kwa ahli yangu, hufagia, hufanya, hufua, hufanya kila kitu. Leo wanaume wetu wakionekana, mamake aje nyumbani amwone yuko wapi kijana wake, maskini wakata vitunguu kidogo jikoni kule, mama yapika na yeye wakata vitunguu, yuko wapi Muhammad, uko wapi? Ngoja kuna vyombo kidogo hapa naosha jikoni mara moja. Subhanallah, wewe umeoa umeolewa? Amwambia hivyo, umeoa umeolewa wewe. Mtume Muhammad basi atakuwa pia ameolewa. Ikiwa ni hivyo, aliyadhu billah, alikuwa ni sharaf kwake, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Alikuwa Sayyidatuna Aisha alipoulizwa, tumemjua Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia yake na watu nzuri nje, tueleze tabia yake nyumbani ni vipi? Anakwambia ni kama mmoja wenu, msimuone ni president, anaheshimiwa, anafanywa, akija nyumbani anaosha, anasafisha, anafua mbuzi zake anaziangalia, viatu zake anafanya, kama mmoja wenu, very simple, gentle and very loving kabisa, very romantic kabisa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingekuwa muda wa ruhusu tuende zaidi, lakini tuendelee insha Allah. Akasema la mwisho lilomliza Saidina Abu Bakar na wengine, akasema ayuha nnas inna abdan khayyarahu Allahu baina ad-dunya baina inda Allah. Kuna mja, hakusema mimi, kuna mja wa Mwenyezi Mungu aliopatiwa choice ma baina dunya, haya mambo ya dunia na kuishi hapa muda, wa ma baina inda Allah, na yale yaliyoko kwa Mwenyezi Mungu, radhi za Mwenyezi Mungu na pepo. Fakhtara ma inda Allah, huyo mja alichagua yale yaliyokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuchagua hii dunia. Saidina Abu Bakr yuko pale msikitini akaanza kulia. Masahaba, una nini Abu Bakr? Alijua moja kwa moja mja alopatiwa option ya kukaa hapa duniani na kuondoka kukutana na Allah ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliwaambia alyawma akmaltu lakum dinakum, dini yenu nimekamilishia, imeisha. Sasa akasema fakhtara ma inda Allah, huyo mja alichagua kwenda kukutana na Allah na pepo. Thumma daa lilmuslimin, baada hapo akawaombea dua, akaambia kabla ya kufa, hafidhakumullah, enyi masahaba zangu, Mwenyezi Mungu awahifadhi. Nasarakumullah, Mwenyezi Mungu awanusuru mbele ya maadui yenu. Thabbatakumullah, Mwenyezi Mungu awape thabat kwenye njia ya haki. Ayyadakumullah, Mwenyezi Mungu awape nusra, awasupport na malaika na nguvu zake Mwenyezi Mungu. Ayuhannas, akaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni salamu. Sikiza vizuri ndugu yangu Muislamu, Haya ni maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iqra'u minni salam, nifikishieni mimi salamu, wa kullu man tabi'ani min ummati, kila mmoja atakayekunifuata mimi kwenye umma wangu, hii salamu mfikishieni. Mimi nakufikishia. Ilitoka kwa masahaba, ilitoka kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema ila yaumil qiyama, hii salamu yangu nifike kwa kila moja kwenye umati wangu, wajue kwamba nawatamani na wapenda ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Na akarejea Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali yake ni hivyo, hawezi, akabebwa kupelekwa nyumbani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaingia nyumbani, binti yake peke yake aliyobakia Sayyidatuna Fatima akamwambia kwenye masikio yake, na huku yaumwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia mambo, akawa amelia. Baada kidogo akamwambia mambo kwa masikio yake, akacheka. Sayyidatuna Aisha akamwambia baada kidogo, amekwambia nini? Akamwambia ni siri yangu na babangu, sikwambii. Baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, akamwambia la kwanza aliniambia kwamba haya maradhi ni sababu ya mauti wangu, mimi naondoka. Nikalia. Akamwambia mimi nikalia. Akaniambia na wa kwanza kwenye ahli yangu wa kukutana na mimi ni wewe Fatima. Baada miezi 6 peke yake ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatuna Fatima akaiaga dunia. Unaambiwa Sayyidatuna Fatima kutoka siku hiyo huzuni aliyokuwa nazo za kufiliwa na babake hakuteka tena. Miezi michache kabisa, miezi 6 akaiaga dunia na yeye kukutana na Habibur Rahmani sallallahu alaihi wasallam. Kuendelea hapo, Sayyidatuna Aisha akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilala juu ya chest yangu, akawa maumivu, mara yapotewa na fahamu, akirudi mara yafutwa na maji, yajifuta na maji, akasema la ilaha illa Allah, inna lilmauti la sakarat, mauti na maumivu. Akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatuna Aisha anasema yaqul bal ar-rafiq al-a'la, bal ar-rafiq al-a'la, nikawa kwamba amepatiwa, anasema choice kubakia hapa duniani ama kukutana na Allah. Alisema ni kwamba yeye alisema bali rafiq al-a'la, kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukajua kwamba yeye hatuchagui sisi, ameiwacha hii dunia. Angalia Sayyidina Jibril alikuja. Ayuha alahbabu fillah, nani yuko kwenye hali ya maumivu ya daraja ya juu? Ni kipenzi chako na kipenzi changu na kipenzi cha Allah. Yuko kwenye kitanda cha mauti, yuko kwenye hali ya ICU hapa tunasema, yapotewa fahamu, mara yapata fahamu, yuaumwa, masahaba amejaa msikitini wanalia, wake zake wako hapo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Jibril amwambie ya Muhammad, ya Rasulullah, hali yake ni hiyo, ye mwenyewe yaumwa, maumivu yamekuwa mwingi. Amwambie malakul mauti bilbab, malakul mauti yuko hapa mlangoni. Mastadhana ala ahadin min qablik, hakuomba idhni ya kumchukua roho yoyote. Leo yaomba idhni kwako, atadhan lahu, unampa idhni aje? Faqal, akampa idhni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala assalamu alayka ya Rasulullah. Nani anayosema hivi? Malakul maut. Israeli amekuja kutembelea, umeaga masahaba zako, umewaga wale walozikwa, umewaga wale wako hai, umechagua kwenda kwa Allah. Malakul maut amwambia ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, arsalani Allah ukhayyiruka baina albaqa'i wa baina an talhaqa billah, nikupe choice ubakie hapa duniani ama kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambie malakul maut, bali rafiq al-a'la, bali rafiq al-a'la, mimi nataka kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyidatuna Aisha aseme kwamba hali ilipokuwa ni mzito sana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema baada ya kusema bali rafiq al-a'la, hali yake imezidi. Mwisho, maneno ya mwisho, sikiza maneno ya mwisho Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiamua kuyadharau, uwe ni wewe yadharau. Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno yake ya mwisho asema, as-salatu as-salah, ni watu wangu sala sala. Wanasema mpaka mwisho wa kuzungumza kwake tunamsikia salatu sala, usikum bin nisa'i khaira, wake zenu watendeni wema. Haya ndiyo maneno ya mwisho. Ukiwa wadharau wake zetu, tunawapiga, tunawatenda, tunawafanya, hatuna huruma, hatuna rahma na wao, utakuwa umemdharau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa sala unaidharau, ndugu yangu Muislamu, utakuwa umemdharau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada hapo kuzidiwa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafungua pazia yake salatul fajr, siku ya Jumatatu tarehe 12 ya Rabiul Awwal, iwe ni siku aliozaliwa kukamilisha miaka 63 Mtume sallallahu alaihi wasallam. Karibu ya hiyo salatul fajr afungue pazia yake. Masahaba zake walifanya safu zao, wamejipanga vizuri kwenye safu, wamuone Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waanze kufurahi kabisa. Ni kwamba walisema masahaba ni kama nuru, tulikuwa tumeziona nuru. Wamuone Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoziona, kazi yake imefaulu. Masahaba wamejaa msikitini, safu zimejaa. Amekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefurahi kufunga pazia yake mara ya mwisho kuwaona masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada hapo kuzidiwa, baada hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa na huyo malakul maut, ayatuha ruhu tayyiba, ewe ruhu nzuri, ruhu Muhammad ibn Abdullah, ruhu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukhruji ila ridan min Allah wa ridwan, toka kwa radhi za Mwenyezi Mungu. Ewe ruhu, toka leo kwenye mwili wa kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rabbin radin ghaira ghadban, na Mwenyezi Mungu ilhali yuko radhi na wewe na kazi uliyoifanya. Alikamilisha miaka 10 hapa, miaka 10 kwenda mwaka 11 na miaka 23, 13 kule na hapa 10, 23. Aambiwe ayatuha ruhu tayyiba, ewe roho nzuri ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hali yako ni hivyo. Ewe roho, toka kwenye mwili mtukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilhali Mwenyezi Mungu yuko radhi na wewe, si ghadban kabisa. Baada hapo Sayyidatuna Aisha, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilala kwenye chest yake hapa kwenye kifua chake, alisema fasaqatat yadahu sharifa, Mtume sallallahu alaihi wasallam mkono wake mara uanguke, fa'alimtu annahu qad mat, nijue kwamba Habibur Rahman aliaga dunia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mkono wake ulianguka, nikajua faqad mata sallallahu alaihi wasallam. Fatanfajiru almasjidu bilbuka, msikiti mzima watu walipata habari kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa, waanze kulia, wengine wapotewe na fahamu. Kina Sayyidina Abu Bakr wachukue upanga kusema, mwenye kusema Mtume alikufa nitampiga na upanga wangu huyu nimmalize. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kuzungumza na Mola wake kama Nabiiullah Musa alipokwenda kuzungumza na Mola wake, atarudi. Sayyidina Abu Bakr aliyokuwa mbali alikuja akapata habari, akaingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akimwangalia kumuona hali yake, alifinikwa kichwa, amfungue, aliye wa khalila, kipenzi changu mimi, wa habiba wa nabiya, aliye mtumi wangu. Waqabbala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mbusu Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye paja lake la uso, amwambie waqala tibta hayyan wa mayitan ya Rasulullah, wewe ni mzuri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukiwa hai ni mzuri, nuru zako za ng'ara, na ukiwa umeondoka duniani tibta hayyan wa mayitan ya Rasulullah. Kipenzi chake alokuwa na yeye kutoka mdogo, aliingia na yeye kwenye masafari yote, kwenye shida.
Zote afuatane na yeye. Mara leo amuone maskini amejinyorosha. Mtume sallallahu alaihi wasallam roho yake imemtoka, imebakia mwili wa Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abu Bakr. Thumma kharaja yaqul, aondoke aende. Masahaba wengine wamepotewa na fahamu, kina Sayyidina Uthman hawezi hata kusimama, Sayyidina Umar amebeba upanga wake, wengine Sayyidina Anas anasema alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madina, Madina mzima ilijaa nuru, na siku kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama taa imezima zam, Madina mzima ikawa ni giza, masahaba hawana raha. Kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, habibi wa habibuka sallallahu alaihi wasallam ameiaga dunia. Baada hapo Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wardah akaenda, Mwenyezi Mungu akampa thabat, akaenda kufanya khutba yake maarufu baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuisoma ile ile aya akasema, wama Muhammadun illa rasulun, huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume, qad khalat min qablihi ar-rusul, walitangulia mbele yake mitume 1,120,000 na afa imata au qutila inqalabtum ala aqabikum, akifa yeye mtume au kutila, ama akiuawa, mtarejea nyuma mwache dini. Akaendelea akasema, thumma kharaja wa yaqulu lahum man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, aliyokuwa akimaabudu Muhammad sallallahu alayhi wasallam fa inna Muhammadan qad mat. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam leo ukiwa ulikuwa umaabudu yeye, basi yeye amekufa leo. Waman kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut, aliyokuwa akimaabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu yuko hai daiman wa abadan, mwenye kuabudiwa na dini yetu yatuambia ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twamtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko kila mmoja kwenye familia yetu na kila mtu, lakini ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatumwabudu, ni kipenzi, tunampenda kwa roho zetu na mali yetu, lakini tunamwabudu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada hapo Sayyidatuna Fatima radhiyallahu anha wa ardaha yuko hapo, amone babake amekufa, amefinikwa, yuko hali hiyo, aliye wa abata, babangu mimi babangu huyu aliyokufa leo, kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ajaba rabban daa, alijibu, alitikia mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya abata jannatul firdaus ma'wa, nyumba yako iwe ni jannatul firdaus. Ya abata ila Jibril nan'ah, aendelee kuendelea. Baada hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba wamepata thabat, wametulia baada kidogo, na wakapata kumpata Saidina Abu Bakr kuwa amewatuliza, akawaeleza. Saidina Umar alitulia akasema, wallahi hii aya wama Muhammadun illa rasul ni kama maisha yangu sijaisoma, ni kama sikuiona hata siku moja, ni kama nasomea mara kwanza. Wakatulia, wakaamua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam tumsalie vipi? Saidina Ali akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni imamu yetu hai na akiwa amekufa hakuna aweza mtangulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu waingie vikundi vikundi, wasali pamoja, wakiwa watoke mpaka wache nafasi malaika waje wamsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kukutana kumchagua Saidina Abu Bakr kwamba atakuwa kiongozi, ikuwe ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, ndiyo Habibu Rahmani sallallahu alayhi wasallam. Kafanuhu wa dafanuhu fi hijrati Aisha, chumba chake. Walikuwa wametatizika, tumzike wapi? Tumzike hapa Baqi, tumzike wapi? Uhud wapi? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakasema wengine mitumi wanapokufa hapo ndipo wanapozikwa, kiondolewe kile kitanda chake, rumu ya Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha wardaha, azikwe hapo, ichimbwe kaburi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia kipenzi chake Sayyidatuna Fatima. Kumalizia, alipelekwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzikwa baada hiyo siku ya tatu, kutiwa kwenye kaburi yake. Angalia ndugu yangu Muislamu, Innaka mayitun wa innahum mayitun. Ikiwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Habibur Rahman alopendwa na mpaka jua, majiwe, mijiti, kila kitu, miti anapita anamsalimia, assalamu alayka ya Rasulullah. Majiwe haya yanatasharraf kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, assalamu alayka ya Rasulullah. Uhud itetemeke kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo hiyo nuru imeondoka, yaenda kutiwa kwenye ardhi. Minha khalaqnakum, hapo kwenye ardhi tumewaumba, wa fiha nu'idukum. Hii ni promise ya Mwenyezi Mungu, kwenye ardhi tutawaregesha, hata kama wewe ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni yeye ametufundisha hizo aya. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, tutawatoa na Mwenyezi Mungu. Aya alomletea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Wote, kila kitu mpaka huyo malakul maut atakufa, mwenye kubakia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Sayyidatuna Fatima baada kuzikwa Habibur Rahmani sallallahu alaihi wasallam, fidaka abi wa ummi ya Rasulullah, akamwambia Sayyidina Anas, atabat anfusakum an tada'u at-turaba ala wajhi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, muliweza kweli kuchukua hizi shepe mtupie Mtume sallallahu alaihi wasallam uso wake na nuru zake, mchukue mchanga muyarushe juu ya mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tukufu, muliweza vipi? Sema kama ni sisi tungemkuwa mbinguni tutupeleke na wapi tumweke kati, lakini minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayuha alahbabu fillah, Habibur Rahman ameiaga dunia, lakini nuru zake ameziwacha mpaka siku ya Kiyama, zitaendelea kila mahali zitakapokuingia zinakuwa ni rahma. Kafiri huwa mara moja akishazijua ukweli, ikiwa amepata taufiki ya Mwenyezi Mungu, hulia, hutamani kwa nini sikuzipata hizi nuru kutoka kitambo, nikatoka kwenye giza la ukufri la ukafiri nikaingia kwenye nuru za Islamu. Majukumu kwetu sisi ni kwamba masahaba kutoka afe Mtume sallallahu alaihi wasallam walichukua yale majukumu kueneza Uislamu dunia mzima, mpaka hapa kwetu Afrika na wapi wengine tunaambiwa kuna masahaba walizikwa, walikuwa 120,000 na ngapi. Unaambiwa Maka na Madina kuna 10,000 peke yake waliozikwa, 100,000 na walikuwa wamekwenda dunia mzima kwenda kufikisha dini na kalima ya la ilaha illa Allah. Hayo ndiyo majukumu tumewachiwa sisi. Masahaba wamepata sharaf. Sidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alisema, nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam, tumepata sharaf utukufu kupitia dini ya Islam. Fa idha aradna al-izza bighairi al-islam adhallana Allah, tukitafuta utukufu kupitia njia nyingine, mtukufu fulani, mtukufu fulani, kuna mwanachuoni fulani alitukuka kwa ajili ya dini, kuna mapresident 100 baada yake watakufa, yule atakumbuka Imamu Shafi'i. Kuna 1 million mapresident leo hata hatuwajui jina lao. A'azzahu Allahu bilislam. Na sisi tukitaka kutukuka Uislamu utaenda tu, lakini wewe upande ile jahazi ya Uislamu kueneza Uislamu, na wewe jina lako lipate kupata ile nuru ya Uislamu. Ni dawa ndugu zetu wanazitaka, tusiwe wenye kutukana kafiri, mushrik, hivi hivi. Ni rahma, dini ya rahma. Tusikitikie watu, tusiye wale wale walioingia kwenye Islamu twafanya bidii kwa toa kwenye Uislamu, wewe mushrik, wewe kafiri, wewe hivi, wewe vile. Tuwe wenye kuwaleta wengine. Malizia kama yule moja aliingia msikitini, nilisema hichi kisa, alisali salatu dhuhuri rakaa moja peke yake, akawa yatoka, mwingine akamshika, kutoka lini tena dini imeshukishwa kwamba dhuhuri ni moja? Akamwambia niwache mimi, mimi nimekuja msikitini. Mwangalie yule yuko kibarazani, alikataa kuja. Mimi leo nitasali moja, kesho zitakuwa mbili, nitamsikia shekhe atoa mawaidha zitakuwa tatu na nne. Mimi niwache, nimekubali msikiti, nimekuja, usinitoe. Tafuta yule alikataa kabisa. Na sisi tupendane. Mtume Muhammad alikuja ni rahma, alileta mapenzi.
Tupendane, turehemeane, tutumie zile akhlaqi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwavuta wenzetu kwenye dini ya rahma, dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imekuwa ndefu, udhran ya Rasulullah, hatukuzungumzia unavyostahiki ya Rasulullah. Tumejaribu kwa ile ilmu yetu chache na muda mchache, tumejaribu ya Rasulullah, hizi salamu zetu zitoke hapa ziende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hufika. Yeye mwenyewe sema, mkinitolea salamu, assalamu alayka ya Rasulullah, zitoke hapa ziende mpaka kaburini kwake. Malaika special anampelekea kaburini kwake, aturegeshea salamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, tumefikisha salamu kwako na tumekutangaza ya Rasulullah, insha Allah iwe sababu hizi akhlaqi ziingie kwenye nyoyo za watu, akhlaqi chafu ziondoke, ziingie akhlaqi nzuri kwenye nyoyo ambazo hazina rahma, ziingie rahma za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ziondoke zile ghadab na chuki na nini na hasad, ziondoke, ziingie rahma za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye majumba yenye shida, tabu, kwa rahma za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu aziondoe hizo shida na matatizo, ajaze mapenzi na rahma kwenye baba na watoto na mke wake, kwenye manyumba yaliyojaa matatizo, maradhi. Mwenyezi Mungu azijaze furaha, azijaze rahma, Mwenyezi Mungu azijaze afya, atufanye wenye kupendana, wenye kurehemeana. Nasallallahu fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wassalamu alaykum wal afwa minkum. Insha Allah tutaadhini tukisali hapo hapo. Wajazakumullahu khairan.